Serikali inakamilisha mchakato wa kuwapeleka vyuo vya ndani madaktari wake ili kusomea ubobezi katika fani mbalimbali. Wahitimu hao watapelekwa katika hospitali za rufaa za mikoa ili kuboresha huduma za afya. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mashine ya CT scan katika hospitali ya rufaa ya Bugando, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, Januari 27, amesema wizara imefanya tathmini na kubaini maeneo yanayohitaji kuwa na madaktari bingwa kwenye hospitali hizo.
Kwa hiyo tumefanya tathmini ya kuona ni fani zipi, madaktari bingwa katika fani zipi ambazo tunataka kuwaweka kwenye hospitali za rufaa za mikoa ikiwemo Sekou Toure. Kwa hiyo tume identify fani sita, madaktari bingwa wa masuala ya watoto, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi, daktari bingwa wa upasuaji wa jumla, daktari bingwa wa upasuaji wa mifupa na daktari bingwa wa radiolojia wa masuala ya mionzi na daktari bingwa wa masuala ya usingizi. Kwa hiyo tume-identify hizo fani sita na nafurahi kwamba tumepata hela kutoka Global Fund. Kwa hiyo tutaanza kupeleka madaktari bingwa katika vyuo vyetu vya ndani ili tuweze sasa kuwaweka katika hospitali za rufaa za mikoa. Lakini lengo letu hapa sasa mdeal na magonjwa yale ambayo yanahitaji ubingwa wa hali ya juu.
Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya uendeshaji wa hospitali hiyo, Askofu Mkuu wa Jimbo la Mwanza Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Flavian Kasala amesema wataendelea kushirikiana na serikali kutoa huduma bora.
Na kuahidi kwamba tutaendelea kufungua milango yetu ili serikali ituwezeshe na kuwawezesha wataalamu wetu kufikia ndoto hiyo walioitamani katika kumhudumia Mtanzania kwa kutoa huduma bora zaidi, na hasa Mtanzania katika wakati wake mgumu wa mahangaiko na mateso, yaani mgonjwa. Hospitali yetu inaendelea kujizatiti katika utoaji wa huduma za upimaji na utabibu kama ulivyoona katika kitengo cha kansa, ambapo pia tumekwenda bega kwa bega na ninyi serikali.
Hospitali hiyo inayohudumia wakazi milioni 16 wa mikoa minne ya kanda ya Ziwa haikuwa na huduma hiyo kwa takribani miaka 4 sasa.